Jamii ya kifugaji ya Kimasai imekuwa na desturi zake za asili zinazotambulika duniani kote kwa utofauti wake ikilinganishwa na jamii nyingine za Kiafrika. Kwa asili ni jamii za wafugaji wanaohamahama na wanapofika eneo ambalo wanaona lina malisho huweka kambi hapo na kuendeleza maisha yao huku wakienzi utamaduni wao wa siku zote. Hapa ni katika kijiji cha Mawala, kusini mashariki mwa mkoa wa Kilimanjaro. Kinachofanyika hapa ni kumsimika kiongozi asiye na nasaba za Kimasai kuwa kiongozi wa kimila, yani Laigwanan. Usimikaji huu wa viongozi ambao sio wa kabila la Kimasai unaongozwa na kanuni kadhaa, ikiwemo kutazama mwenendo wa yeyote ambaye anahusika, na anayetimiza masharti hayo basi anaweza kuitwa Ole Masanja au Ole Shirima kutegemeana na ukoo wake. Kwa maana nyingine ni kuwa viongozi waandamizi wa jamii hiyo almaarufu kwa jina la Laigwanan wamekuwa wakiwasimika kwa viongozi wananchi kutoka jamii nyingine hata kama hawana uhusiano wowote wa damu na Wamasai. Basi leo tumeweka kambi hapa Umasaini katika kijiji cha Mawala. Ukitaka kujua uhondo wa ngoma, fuatana nami Enos Masanja, mtayarishaji na msimulizi wa makala haya mwanzo hadi mwisho.
Yes, tukiendelea kuburudika.
Ni ukaribisho wa wananchi katika kijiji cha Mawala. Wamekusanyika hapa wanawake na wanaume, wavulana na wasichana, wengi wao wakitokea jamii hii ya kifugaji ya Kimasai. Wamekuja kwa mbwembwe kufanya eneo hili kuwa maalum kwa ajili ya kusimika kiongozi wao wa asili na kuwa Laigwanan. Ni kusanyiko lenye watu 300 hivi wenye nyuso za bashasha na tabasamu, pengine wakitamani kujua nini kinafanyika hapa.
Tangu nielezee jambo hili ambalo tumeona kwamba lifanyike leo la kumsimika kijana mwenyekiti wa vijana wilaya ya Moshi. Ni kwa nini tulimuita? Tulimuita kutokana na uchapaji wa kazi ndani ya umoja wa vijana, lakini tukaona kwamba huyu sasa anafaa kumwandaa, anafaa kumsimika awe miongoni na viongozi au kwa majina chifu katika ukanda wetu na katika Moshi, katika wilaya ya Moshi vijijini. Ni kwa nini tumemuona? Tumeona jinsi anavyochapa kazi ndani ya umoja huu wa vijana na ndani ya Chama cha Mapinduzi. Tukaona sasa tumwandae na tumweke nafasi hiyo ya uchifu, kwa sababu chifu kiutamaduni au utamaduni wetu wana majukumu mengi ya kuendesha amani, upendo, lakini pia na utekelezaji pale ambapo inahitajika utekelezaji kwa ajili ya jamii bila kubagua jamii ya Kimasai wala ya kabila lingine, lakini anafaa kwa nafasi yoyote ile.
Laigwanan kwa jina la Kimasai inamaanisha kiongozi, na kiongozi huyu anakuwa na wajibu wa kulinda jamii yake. Chini yake kuna vijana waandamizi ambao wanafanya kazi ya ulinzi, lakini yeye kama Laigwanan anabaki na majukumu ya kuwaleta pamoja wanajamii wake, lakini pia kuwasaidia pale ambapo panajitokeza changamoto za kimaisha. Huyo ndio Laigwanan wa Kimasai, na hata kama anakuwa ni kijana mdogo bado anapewa majukumu ya kama mzee mlezi wa familia na kaya zilizopo katika himaya yake.
Tumwandae na tumweke nafasi hiyo ya uchifu, kwa sababu chifu kiutamaduni au utamaduni wetu wana majukumu mengi ya kuendesha amani, upendo, lakini pia na utekelezaji pale ambapo inahitajika utekelezaji kwa ajili ya jamii bila kubagua jamii ya Kimasai wala ya kabila lingine, lakini anafaa kwa nafasi yoyote ile ambaye ameshirikishwa kama chifu. Tukaendelea sasa kumtaka kwa muda mrefu kwamba atutembelee. Tembelee, tunayo mazungumzo na yeye. Unapomwandaa mtu lazima umwangalie huyu ananifaa au huyu anifai. Na tunapomwandaa mtu kuwa kiongozi wa kimila, tunaangalia huko alikotoka, je, ukoo wao unafaa au ukoo wao haufai?
Maana tunaweza tukacheza tukaona kwamba anatufaa, kumbe katika ukoo wao hautakiwi machifu. Kwa hiyo ni muda mrefu tukiangalia, je, huyu kijana pamoja na kuchapa kazi ndani ya jumuiya, je, kwenye ukoo wao, je, anafaa kusimikwa kuwa chifu?
Ni wajibu wa Malaigwanani waandamizi katika eneo husika kudadisi nyendo za kijana huyu ambaye anatarajiwa kusimikwa kuwa kiongozi. Na moja ya mambo ambayo anafuatilia ni pamoja na roho yake. Je, ana roho mbaya au ana roho nzuri? Haya ni mambo ya msingi ambayo jamii yapaswa kuyadadisi.
Kwa sababu kwanza kumchunguza ni kumchunguza kwamba je, ukoo wao umetokana na nini? Je, katika ukoo wao kuna watu ambao wana roho mbaya? Katika ukoo wao ni wanatokana na ukoo, katika ukoo wao kuna vichaa? Je, katika ukoo wao kuna wauaji? Ni lazima tuchunguze kulingana na ule ukoo ambao yule tunayemtarajia, kabla hatujafanya jambo lolote la kumsimika. Lazima tuangalie kama sio kabila la Kimasai, ni lazima tupate nafasi kuzungumza na watu ambao wako karibu na yeye, kwa mfano Wachaga. Ni lazima tuangalie, je, huyu ambaye tunaona sasa anachapa kazi, ni lazima tutafute watu wanaojua chimbuko la Wachaga koo mbalimbali katika Uchaga. Kuna kina Moshi, kina Shirima, unaona eh? Kuna kina Liaru. Lazima tuangalie, je, ukoo huyu ambaye yatarajiwa anafaa au hafai? Ndio sasa tuchukue hatua za kumsimika.
Anayesimikwa kuwa kiongozi wa Malaigwanani ni kijana mdogo mwenye nasaba za Kichaga akiwa na umri wa miaka 23, Juvenal Shirima. Yeye anatokea eneo la wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro, lakini wazee wa kimila wamefuatilia nyendo zake na kubaini kuwa kijana huyu mdogo, kama simulizi za kijana Daudi kwenye vitabu vitakatifu, naye anafaa kuwa kiongozi wa kimila.
Maana tunaweza tukacheza tukaona kwamba anatufaa, kumbe katika ukoo wao hautakiwi machifu. Kwa hiyo ni muda mrefu tukiangalia, je, huyu kijana pamoja na kuchapa kazi ndani ya jumuiya, je, kwenye ukoo wao, je, anafaa kusimikwa kuwa chifu?
Wanachokifanya hapa ni kumwandaa ili hatimaye awe kiongozi, na anafundwa na Malaigwanani wa wilaya nzima ya Moshi.
Ni zoezi ambalo tumelikalia kwa muda kidogo sisi Malaigwanani kwa umoja wetu Malaigwanani wa Moshi Vijijini, baada ya kuona kazi nzuri ambayo inafanywa, kuendelea kufanya taratibu nzuri kusaidia wananchi na kusaidia serikali yetu kwa ujumla. Basi tulifika mahali tukakaa, tukaona kwamba tumuite tumfanyie sherehe, lakini sherehe hiyo itamfanya yeye tumtunuku au tumpe cheo ambacho itaitwa Laigwanani. Kwa hiyo leo hii tulifanikiwa kutimiza ile ndoto yetu, na mwisho wa siku tulimuita, tukafanya sherehe kubwa, Malaigwanani wote wa Moshi Vijijini. Basi leo hii tulimpa uchifu, na uchifu huu tulimpa kwa sababu ya ujasiri mkubwa aliokuwa nayo kwa kudhubutu kufanya kazi ya kuwasaidia wananchi katika jimbo la Moshi Vijijini. Kwa hiyo hilo ndilo lililotufanya tukapendezwa na yeye, ndio maana tukampa nafasi hii ya kuwa chifu. Kwa hiyo sisi tuliona kwamba huyu kwa kuwa tumempenda, tumchukue sasa tumfanye chifu kwa sababu anastahili.
Bila shaka amejiandaa vyema na hapa anapewa siri za kuwa kiongozi bora. Kisha anaingizwa kunako boma la Kimasai. Boma hili ni mfano wa boma halisi, yani nyumba ya Kimasai. Ni eneo la wazi lililochomoza katikati ya makazi ya familia. Linazungushiwa majani matakatifu ambayo yameinuliwa ili kuruhusu tamko rasmi kwa anayetarajiwa kupewa hadhi ya Ulaigwanani, ndugu Juvenal Shirima. Na hapa sharti awe na mkewe Bibi Restuta Shirima.
Ile inaashiria kuwa ni boma, ni boma la Mzee Shirima au ni boma Ambalo limewekwa majani yale, na majani yale ni majani matakatifu. Majani matakatifu ndio maana yakazungushwa pale, yakawekwa milango miwili. Mlango wa kwanza inatokea kusini, wakati anaingia anatokea kusini, wakati akitoka pale anapitia kaskazini. Kwa hiyo sisi mfano maji yanatoka kaskazini kwenda kusini. Kwa hiyo tunampeleka kule kwa sababu kule kaskazini tunaita ni mahali patakatifu. Ndio taratibu zetu za kimila zinavyosema.
Anapoingizwa kwenye boma la mfano, anapewa zana za kazi ambazo ni kielelezo cha utumishi unaolenga kumpa mamlaka ya kimila.
Rungu hii itakupa baraka, itakupa neema, itakufanyia mambo mengi mazuri yale ambayo unayataka wewe na tunayotaka sisi. Kwa hiyo huu itakupa ushujaa mkubwa, uhodari mkubwa kama kawaida yako. Kwa hiyo na maana yake, lakini baadaye tutasema rasmi. Kwa hiyo naomba sasa upokee rungu hii kwa heshima za wazee wote Malaigwanani wa Moshi Vijijini. Karibu sana. Zoezi linalofuata sasa ni kwenda kutoa baraka. Naomba mkae. Tunaenda kutoa baraka sasa. Naomba wazee wale wanane wajiandae.
Ee toi.
Wazee wanane wajiandae, wanne upande wa kushoto na wanne upande wa kulia.
Tiai tijing'a peno nji.
Wazee ambao tayari tumeshawataja pale mwanzoni, ninaomba basi mjiandae. Adira.
Itashe taa mbat.
Hapa hakabidhiwi bunduki au mabomu, badala yake ni zana za jadi ikiwemo rungu lililonakishiwa vyema na shanga ambazo zinaremba ubora wake.
Rungu hii inaashiria amani, upendo na kusuluhisha pale ambapo amani imeisha.
Oetuo nainining ajoki naa ashe amu aewuo ajing atua ororei lino Enkai nikiponu aipot iyie papai amu mikiata enikiidim ataas mitii Jehova. Ashumaki naa nkonyek ainei nairrugoki atipika kulo aiguanak inkaik inono Enkai ai aba lootegeluaki papai ai. Dalita pee kintasho tene noo ng'otonye noo kokoo laa nkakui tenkaraki ninche Enkai ai nanyor. Atipika naa kulo aiguanak inkaik inono. Ntasheyie ninche Enkai ang. Nchoo irmareita sidan. Ore lelo kumok aishooki aatamayianaki Enkai nerik enkokoyiani. Atipika nkaik inono olchore lai kulo aiguanak Enkai nanyor. Ore lootororo atua ena anasa nchoo metaa baraka papa lai emailogi naa iyie ai eshumata. Ashukoki naa enashe amu ira Enkai. Alo apik kulo sinkan kulo momo lang oetuo papa lai loontipati atipika nkaik inono. Eetuo duo aaku tenebo yiok. Mulumula tosarge lino miorore Enkai ai nanyor. Ore peetegelua Enkai ajo alo aing'aru Irmaasai.
Maziwa ya ng'ombe yana rangi nyeupe, na katika muktadha wa kimila maziwa hubeba alama ya utulivu na amani, yakishajihisha utukufu ambao mwanadamu anapaswa kuwa nao, yani tabia njema zisizo na mawaa. Kama maziwa meupe yalivyokamuliwa kutoka kwa ng'ombe, maziwa haya basi yanaashiria baraka ambazo kiongozi huyu anazipata au atazipata baada ya kusimikwa. Malaigwanani wanamzunguka na kumnyunyuzia maziwa yanayotoka kwenye vibuyu, huku akiimba nyimbo zenye kumtambulisha.
Hebu naomba tukae kidogo mbali, tukae kidogo mbali na majani haya, msiyakanyage. Tafadhali sana. Eneo hili ni eneo takatifu, natakiwa tuliheshimu sana. Basi naomba sasa mwanze moja kwa moja.
Ntaporo taata elukunya. Ntaporo taa toi. Menye mama ijo etiu atipika.
Ore nejia entoliki nafasini nkaik.
Ntaporo nkaik, nkaik.
Ndelekenta Enkai ntayu nafasini pookin.
Nejia taa lakuyiaa.
Ntamayianata. Entopok. Entaa olong'o lenkai. Entaa Entomiririri. Entumunyana. Entaa raisi. Entaa orbungei. Entung'uka emurua. Entumunyana. Entang'amu mapala. Entadou sinye enkop. Entashetaki irbaribari. Entashetaki irbaribari loonkayiok. Entang'amu yiok. Entumunyana. Entaa osunyai. Entaa olong'o lenkai. Entopok. Enkishiri nimitiripiri. Entaa orbungei. Entaa raisi. Entapeloto. Entaa osunyai. Entunyuja. Entaa oldonyo oibor. Entaa koiberek. Entumunyana. Entaa olong'o lenkai. Entopok. Niemita enakop. Entubulutu.
Entashito nai ake.
Nafikiri zoezi letu la baraka litakuwa limekwisha, lakini haya majani yana maana yake. Kwa hiyo ninaomba mzee mmoja anaweza akasema, lakini sio kwa sauti sana, atamwambia baba na mama maana ya majani hayo, wataenda wataweka mahali gani, watajua wao. Kwa hiyo ninaomba hili liwe kwamba limefikia mahala pake. Asante wazee wangu, naomba mwape hayo majani. Asante baba, asante mheshimiwa mchungaji. Mheshimiwa mchungaji, asante sana kwa baraka zako nzuri. Basi kwa nayo majani, naomba uyashikilie hivyo hivyo, wazee watawaambia. Naomba toa nafasi upande wa kaskazini. Baraki. Nazuia. Wazee naomba mtoe sasa nafasi hapo. DJ naomba wimbo ule. Okay, sawa. Samahani ndugu waandishi wa habari. Kuna wamama ambao tayari tumewaandaa pia kwa ajili ya kutoa sala. Na maji ni uhai, lakini nyingine maziwa. Maziwa yanatokana na ng'ombe, na maziwa ni sana sana jamii yetu inatumia kwenye mambo ya baraka kwa kila jambo lolote litakalotokea. Lakini lingine asali. Asali pia ni kitu ambacho inatengenezwa na vitu ambavyo ni wadudu fulani, lakini asali ni kitu takatifu pia ndani ya mila yetu. Kwa hiyo tunachanganya vitu hivi vitatu kwa ajili ya kumpa huyu baraka. Kwa hiyo tulifanya kuchanganya hivyo ili mambo yaweze kwenda vizuri na yeye asiugue wala asipate shida yeyote kutokana na vitu hivi vitatu ambavyo tumevichanganya.
Sasa kijana huyu mdogo anapewa jina rasmi linalomtambulisha kama raia mwandamizi licha ya rika lake kuwa la ujana, na hapa ataitwa Ole Shirima.
Chifu Ole Shirima.
Chifu Ole Shirima.
Chifu Ole Shirima. Karibu sana Mheshimiwa Chifu, chifu wetu wa wilaya ya Moshi Vijijini.
Atahudumu jamii ya wilaya nzima ya Moshi katika muktadha wa kimila, na bila shaka amefundwa siri za ndani kukidhi matakwa ya kiimani na kwa desturi za Kimasai.
Lakini ikasoma aya ya pili, kul a'udhu birabbil falak min sharri ma khalaq, kila shari zote za yoyote aliyekukusudia kuanzia leo wataenda kukutana nacho. Shari zote mbaya, nini, maadui, mahasidi, wataenda kukutana nacho.
Yale majani pia yamekuwa ni majani matakatifu kwa sababu yameombewa kimila, lakini pia yameombewa kikanisa, lakini pia yameombewa kwa dini ya Islam. Kwa hiyo majani yale ni majani matakatifu ambayo yanapeleka kwenda kuweka kwenye nyumba yake.
Sasa anatoka kwenye boma kulikofanyika shughuli yote ya kumfanya awe kiongozi au mwenyekiti wa Malaigwanani. Yeye sasa amekuwa Laigwanani mkuu, bosi wa viongozi wote wa kimila katika jamii hii, na huu bila shaka ni ujumbe muhimu kwake.
Kuna mila mbaya na mila mbaya zile zimeshaachwa na jamii yetu ya Masai. Mila nzuri pia kanisa wanapenda, kwa sababu kanisa nao hawapendi mambo mabaya. Kanisa wanapenda mambo mazuri ambayo yanaelekea kwa Mungu. Kwa hiyo haya tunayoyafanya ni mambo ambayo hayapotoshi umma, hayapotoshi jamii ya Masai, hayapotoshi jamii ya nyingine ambazo wanatuzunguka.
Kama ulivyoona mpenzi mtazamaji, mlango wa kuingia kwenye eneo hili mahususi sio huo wa kutokea. Ole Shirima anatoka kwenye boma lake na anapata wasaa wa kuwasabahi wananchi waliokuwa wanamsubiri kwa shauku.
Naomba tembea kama mlivyokuwa.
Lakini tukio hili lina maana gani kwa muktadha huo?
Kwa pamoja kama viongozi wa mila kwa maarufu Malaigwanani wa Moshi Vijijini, tunaungana na kasi ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu mgeni rasmi, sisi umoja wa Malaigwanani wa Moshi Vijijini tumeungana kwa pamoja na kuridhia kwa pamoja. Kubwa zaidi, tumeridhishwa na kazi zako kwa kujenga umoja wa vijana. Tunaungana Tukaamua kukuita kwa pamoja kwa umoja wa Malaigwanan kutokana na juhudi zako, kazi zako, ujasiri wako na umuhimu wako ndani ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Moshi Vijijini. Kwa maana kabila zote, vijana wote tunaupa baraka zote, tunakupa baraka zote ili kuisaidia serikali yetu, na kuanzia leo utaitwa Chief au Laigwanani Ole Shirima. Ndugu mgeni rasmi, jambo hili tumeamua kukufanyia kwa haraka, kwa gharama zetu wenyewe bila kushawishiwa na mtu yeyote. Kwa ishara hii na kukusimika kuwa chifu, tunamuomba Chifu Mkuu Tanzania ambaye ni rais na amiri jeshi mkuu akupokee na uwe miongoni mwa machifu walioko chini yake.
Tunakaa nyuma yake.
Mdundo huo unamtambulisha rasmi kijana huyu mdogo kuwa Laigwana ni mkuu katika wilaya ya Moshi. Naye bila hiana anajumuika yeye na mkewe Restuta kubwabwaja kwa lahaja za Kimasai.
Niwashukuru sana ndugu zangu Malaigwanani kwa heshima kubwa mlionipa na kunivisha cheo hiki kikubwa. Siku ya leo hakika mmeniheshimisha na sitakaa niwasahau. Wamasai ni kundi muhimu na kubwa katika taifa letu. Hii ni kwa sababu ya kitakwimu, lakini ukiachilia mbali takwimu hizo, Wamasai ni kabila lenye utii, heshima na wenye kujiamini na kuamini mila na desturi na tamaduni zetu ukilinganisha na tofauti na makabila mengine. Wana uthubutu na wajasiri na ni mashujaa na ndio waliobeba maono na matarajio ya taifa kwa sasa na siku zijazo, hasa katika swala zima la utamaduni wetu sisi kama Waafrika.
Anaitwa Ole Shirima. Nawe ukitaka kupewa hadhi hiyo waone wazee wa Kimasai karibu nawe. Na kwa simulizi hizo nami sina la ziada. Bila shaka umeonja ladha ya utamaduni wa Kimasai wakati wa kumsimika kiongozi wa kimila asiye na nasaba za kabila hilo. Mimi ni Enos Masanja, mtayarishaji na msimulizi wa makala haya. Endelea kutazama UTV.